Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Lifuatalo ni tangazo. Haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida ile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala. Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi Uganga si Ushirikina, kipindi ambacho kitakwenda kukufanya wewe ambaye umekwisha gubikwa na dhana kwamba uganga ni ushirikina utapata kujua. Watu wakiwa hawana maarifa, basi hutumia maarifa watu wengine kuyadhoofu kwa kuyapa kauli za ushirikina, hali ambayo ni vile tu pamoja na yote hayo pia yanachangia na kupukua hasadi ambazo zinapelekea mtu kukosa elimu fulani. Basi anachokifanya kwa sababu yeye hana anachokifanya anaiharamisha ile elimu au anasema hii ni ushirikina, ili watu wasiweze kunufaika na taaluma na elimu hizo. Tutakwenda kutazama leo katika kipindi chetu cha Uganga si Ushirikina namna gani mtu ambaye amekwisha gubikwa na madeni na kila jaribu kujipapatua madeni yamemng'ang'ania tu, na mtu anayemdai anatamani kulipa cha kulipa hana, na mdai anadai kweli kweli. Yani unapoweka ubavu unahisi kwamba kuja muda wote unakurupuka, itakuwaje itakuwaje ikifika. Sasa hii natakiwa upendo kapewe njia fasaha na njia bora zaidi ambayo Ikiwa una madeni, vipi unaweza ukapata njia za kuweza za wepesi wake wa kuweza kulipa madeni ambayo yanayokusumbua, yawe madeni makubwa, yawe madeni madogo. Njia fasaha ni hii ambayo tutakwenda kuelekezwa na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Yote kwa yote tutakwenda kumsalimia, kisha baada hapo tutakwenda kujua ni kwa namna gani utapewa njia iliyo madhubuti ya kuweza kupata mfumo wa kulipa madeni, haswa kwa wale ambao ni wadeni ambao bila shaka wanaweza kukutia hata lock up. Sasa njia pekee ambayo ni fasaha ni hii ambayo tutakwenda kuisikia hivi punde. Muda huu ni salamu Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yeye yuna afya bora kabisa. Lengo kubwa ni kutaka kukuelekeza wewe ambaye uliyegubikwa, uliozongwa na madeni ambayo kwa ukweli yanakukosesha raha, yanakukosesha amani, hata utulivu basi wa nafsi unakosekana, na mbaya zaidi kukosekana kwa utulivu ama ya nafsi, tayari unakutwa na maradhi mabaya ambayo huenda yakahatarisha hata maisha yako kwa jumla. Sasa vipi unaweza ukaweza kwenda kulipa madeni ya watu wanao kudai, au namna gani unaweza kufanya hawa wadai wako basi wawe warahimu kwako, ili uweze kupata namna ya kuweza kulipa polepole ukiwa hauna kashikashi au hauna mchaka mchaka wa kuweza kukimbizwa na mwenye madeni yake. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tuna changamoto ya kudaiwa na madeni visasa yameongezeka kweli kweli, na kwa bahati mbaya kila siku unavyozidi kwenda hali inazidi kuwa ngumu, basi na wadai wanadai kweli kweli, hawataki mchezo.
Yallah, sah ni hatari sahihi. Hawataki mchezo sah.
Sasa tunapitia katika nyakati ngumu
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kuna kikundi kinaitwa Kausha Damu, ukidaiwa na hao watu ni hatari.
yani
Na nyingine kikaitwa, kuna jina moja gumu sana hivi kulitaja hilo jina, ni jina la hatari kabisa, lipo yani kwa kule kwetu nasema silipee mkononi, ni hatari kabisa yani hao waki ni hatari, utatafuta pa kujifichia na wanaondoka na kilichopo.
lakini lipo akiingia sehemu ila sasa tuna watu wa namna hii ambao tayari wakifika mahala hapo haukuwapa pesa yao au deni lao, watachukua chochote kilichopo mbele yao waondoke nacho, na ikiwezekana kama hajatosha wanaondoka pia na wewe.
Na we mwenyewe ikiwezekana.
Sasa vipi tunaweza tukafanya ili kwanza tuweze kuwalipa, na la uwezo hatuna kuwalipa, vipi tunaweza tukafanya hawa watu waje kwa upole, kwa utulivu, ili basi japo tukizungumza tupate maelewano na muafaka, tupeane muda wa kuweza kulipa hayo madeni.
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kweli watu wengi sana katika ardhi hii wamekuwa wanadaiwa sana, madeni yamekuwa mengi sana, na wakati mwingine mtu anatamani sana aweze kulipa deni linalomkabili, lakini hatari yake anakosa kile cha kulipa.
Yallah. Sahihi.
Sasa kwa kuwa anakosa kile cha kulipa na yeye anadaiwa, kwa hiyo anapata dhiki ya nafsi. Mdai hasikii la mtu, huwa Waswahili wanasema hasikii la muadhini wala mnadi swala, yani yeye haelewi.
Ukishamsikia kila kishafikia hatua hiyo,
Yani ikishafikia hatua hiyo, una mambo mawili tu, ukapumzike jela, basi yeye aweze wallahi ni hatari. Sasa iwapo kama itafikia wakati una madeni kila kona, serikali inakudai, viwanda vinakudai, makampuni yanakudai, lakini majirani wanakudai, mwenye nyumba anadai, basi shuleni unadaiwa, basi ili mradi wewe ni mtu wa madeni kila kona, katika kila namna.
anadaiwa
Sasa hapa leo nataka nikuelekeze nini ufanye. Allah atakupa njia za kupatikana kwa hicho cha kuweza kulipa madeni yako.
madeni
Lakini angalizo, na lau Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kupata cha kulipa deni, usikiingize katika mambo mengine. Useme sasa hii nimepata, ngoja nifanye fanye biashara kwanza, alafu hakuna hiyo.
Yani kile ambacho ulichokipata Mwenyezi Mungu amekukadiria kulipa deni, lipa kwanza. Mwenyezi Mungu atakufungulia njia na mengine yatakwenda kwa wepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema fa in kunta fi dhiqin shadidin bisababi duyuni sayaftahu Allahu alayka almaula, sayaftahu alayka almaula wa yunjika bibarakatihi. Tunasema fa in kunta fi dhiqin shadidin, lau kama wewe hapo ulipo ndugu yangu utakuwa katika dhiki nzito kabisa, bisababi duyuni, kwa sababu ya wingi wa madeni ambayo yaliyokuandama, basi lau utafata utaratibu huu ambao punde na kwenda kuueleza, sayaftahu alaika almaula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia kwa rehma zake, wayunjika bibarakatihi, na atakuokoa kutokana na madeni ya aina mbalimbali kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini ufanye? Hapa ndipo mahala pazuri, kaa vizuri na kalamu yako na karatasi yako, andika matirio haya, alafu ufanye uone namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokupa sababu miongoni mwa hizo asbabi zitakazokwenda kutatua mashida hayo, madeni ambayo yaliyokuandama biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema tatarayadhu thalathata ayamin mutawaliyatin. Jambo la kwanza utakaa riadha. Tukizungumza riadha, maana yake utajifungia ndani, yaani usiongee na mtu yoyote, usiwe na muamala na mtu yoyote. Kwa hiyo utakaa ndani kwa muda wa masiku matatu. Hiyo ndio inaitwa riadha. Na haya masiku matatu mutawalia yawe ni masiku matatu yanayofatana, yasiwe masiku matatu yaliyoachana. Wa huwa alla taakula min lahmin au halibin, na wakati huo ukiwa pale ndani uwe unakula vyakula ambavyo visivyotokana na vyakula vyenye asili ya roho. Maana yake usile nyama, usinywe maziwa na mfano wa hayo, yaani usile kile kilichotokana na kila chenye roho ndani ya masiku mangapi?
Matatu.
Masiku hayo matatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, katika hayo masiku matatu utakuwa unafanya nini sasa ukiwa hapo ndani? Wataqra'u surata al-ikhlasi maqrunatan bid-du'a, lakini kadhalika utasoma suratul Ikhlas hali ya kuwa imeambatana pamoja na dua yake kwa idadi isiyopungua mara 3333 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani uko pale ndani unataka kusema na Allah akupe sababu za kulipa madeni ubaki kuwa huru, basi utafanya riadha, kisha baada ya hapo utasoma Suratul Ikhlas ikiambatana na dua yake kwa hisabu isiyopungua mara 3333 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ai, yani maana yake kila siku biidhnillah, miongoni mwa hizi siku tatu utasoma Suratul Ikhlas pamoja na dua mara 1111 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yusamma adadul fathi al-akbari, na hii ndio inaitwa idadi yenye kufungua fungua yale makubwa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Password hiyo ambayo bila shaka lau kama utaijua na ukapita katika njia hii, Allahu yaftahu alaika, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia na majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Sasa ni maneno gani au ni dua gani ambayo utakaisoma pamoja na Suratul Ikhlas mara 3333 ndani ya masiku matatu? Au kadhalika utakuwa ukisoma kwa kila siku kwa idadi mara 1111 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya man karamuhu la yuhaddu Wa qada'uhu la yuraddu wa ghayruhu la yuqsadu wa siwahu la yu'badu wa sifatuhu qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Aqdi anni ad-dayna waghnini min al-faqri waj'alni min ibadika as-salihin waj'alni min ibadika as-salihin. Haya ndo maneno ambayo Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani utakayoyasema kwa kila siku mara 1111.
Yallah.
Ndani ya masiku matatu tutapata hisabu mara
300.
3333 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Narudia, utasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya man karamuhu la yuhaddu wa qada'uhu la yuraddu wa ghayruhu la yuqsadu wa siwahu la yu'badu wa sifatuhu qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aqdi anni ad-dayna waghnini min al-faqri waj'alni min ibadika as-salihin. Haya ndio maneno ambayo utakayoyasoma kila siku ukiwa mutaraidan, hali ya kuwa umekaa riadha. Lakini wa fi kulli yaumin tusalli salata rak'atain, na katika kila siku utasali sala ya haja, rakaa mbili za kumwomba haja Allah subhanahu wa ta'ala, kabla wakati alfajiri, kabla haujachomoza wakati wa alfajiri. Yani ukiwa unaisogelea alfajiri, sasa pale utasimama unasali rakaa mbili za haja, kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba haja yangu, Mola wangu nipe sababu miongoni mwa asbabi ambazo sababu hizo zitakazoniwezesha kulipa madeni ya watu. Naishi kama digidigi, naishi kwa tabu mimi, najificha ficha, nakimbia kimbia watu, madeni yamekuwa mengi. Sema na Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo utasali kwa namna gani? Bilfatihati marratan wa ayatal kursi thalatha marrat. Rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha, lakini kadhalika na utasoma ayatul kursi mara tatu. Kisha baada ya hapo rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na suratul Kafiruna mara 11, kisha utamaliza na suratul Ikhlas mara 11. Hiyo rakaa ya pili imekwisha. Wa baada salami, baada ya kutoa salamu, wa anta jalis, hali ya kuwa nawe umekaa, qul, tasema hivi: subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Utasoma mara 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Natija yake ni nini? Fa inna Allaha ta'ala adda anka dainaka wa wassa'a rizqaka, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atachokifanya kwako wewe atakulipia madeni yako. Sio Mungu atashuka au atakushushia fuko la pesa ukalipe madeni. Atakupa sababu kwa wepesi zaidi, miongoni mwa sababu hizo utaweza kulipa madeni yako. Ndugu yetu mmoja ambaye yeye yupo katika ardhi ya Oman, ambapo pamewahi kutokea mkasa wa namna hii, yalikuwa madeni mazito mazito. Basi miongoni mwa mambo akawa amefanikiwa kuja kwetu hapa akatueleza majambo yake, hali yake mbaya sana, na kiasi ambacho inafikia wakati ana wasiwasi huenda akaingizwa jela kutokana na deni ambalo linalomkabili. Lakini na cha ajabu, mtu huyu kila anapopeleka application zake, maombi yake ya kazi mahala fulani, hajibiwi kabisa.
Sio anakataliwa, afadhali hata huyu naambiwa bwana, sawa tumeona maombi yako lakini hatukutaki. Yeye hajibiwi kabisa, kimya kabisa.
Kimya kabisa.
Anasema alikuwa ametuma baadhi ya maombi ya kazi yake nchini Qatar na kasahau wakati huo miaka 6 toka amepeleka maombi, hakuna majibu, hakuna lolote. Lakini cha ajabu, baada ya utaratibu huu tukamwambia shekhe, fanya utaratibu huu. Akasema shekhe, mimi nataka nifanye, lakini nataka na mwalimu naye anifanyie. Tukamwambia basi inshallah unaweza kuja. Akasema mimi niko likizo hapa, naweza nikaja. Basi yule bwana alikuja. Kisha baada ya hapo sisi tukaufanya utaratibu huu. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu anatisha. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wewe ni shahidi, ulikuwepo. Haya tunaeleza kama lazimul faida, maana kuna faida al-khabar na lazim al-faida.
Sahih. Lazima faida
Kwa mujibu watu wa balagha wanaelewa vizuri tukitumia lugha hizo au misamiati hiyo.
lugha hizi.
Kisha baada ya kutoka hapa anarejea katika ardhi ya Oman. Nafika Oman, kama alizidi sana, azikuzidi siku 10, anapokea simu kutoka Qatar. E bana, tulipokea maombi yako ya kazi, lakini mashallah tunakuhitaji sasa. Subhanallah.
Hatari sana.
Huyu mwamba alishangaa sana.
Miaka 6 kashasahau.
Miaka 6 kaisha sahau, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha utukufu wake.
Ya Allah.
Kaitwa yule bwana. Yule bwana akafanya utaratibu, kaenda kufika kule, alifanya kazi miezi 3 akapandishwa daraja, yeye ndo meneja sasa.
Na madeni yote akalipa.
Yote madeni yalikuwa yanamsibu, alhamdulillahi rabbil alamin, kafanikiwa kuyalipa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu mwaka wa pili sasa toka tunayazungumza haya. Kwa hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, sisi tunaamini kabisa lau utapita utaratibu huu kwa njia zake, kwa hali yake, Allah atakwenda kufanyia sahali wewe pamoja nasi tunayekupa maalumati haya. Fanya mwenyewe, la ukitaka mimi na timu yangu tukufanyie. Upo usemi ambao unaosema in tushghili nnasa taghram thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao ili wadili na kuyafanya yale yako, basi lazima ugharamie thamani ya kuwafanya watu kuwaachisha yao ili washughulike na yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka khairi ni kubwa. Leo anaweza akatokea, namalizia hapa, anaweza akatokea mtu anasema ule ushirikina. Subhanallah, yani hii Qur'ani ni ushirikina.
Kisa tu idadi
Yani kuna majitu kwa kweli akili zao zimeshaingia mafuta ya taa kwa kweli, na yani wao wamepandikizwa hivyo na wao wanapandikiza watu wengine.
sana Sheikh.
Yani Qur'ani inayosomwa hapa hiyo ushirikina kweli, kisa tu ina idadi maalum na kisa imesemwa na mtu ambaye wewe humtaki.
Kisa tu ina idadi.
Yusuf Diwan, kwa kuwa wewe mtaki, basi ana yale anayosema ushirikina. Jamani, naamini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi kuna watu wanajielewa.
Wanaamka.
Wanaamka wanasema shekhe bana, uko sawa na unachosema ni kitu sahihi, na hao sisi tulishawajua, kwa hiyo wala hata usisumbuke, wewe endelea kupiga maalumati, sisi tupo na tunasoma na tunajifunza na tunapata mambo makubwa biidhnillahi lkarim. Na mimi niwapongezeni sana nyinyi ambao mmekuwa wakati mwingine hata mkiona watu wanatukana na nyinyi mnasema na sisi hatuwezi kukaa kimya, hebu na sisi tuwajibu kwanza wahuni hawa ambao wanatukana tukana bila sababu.
Tujibu kwanza.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah.
Inshallah, kama namna ambavyo umemsikia Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali amekuelekeza namna bora kabisa ambayo inaweza kupelekea ukapata njia maalumu kabisa kuweza kulipa madeni hasa yale ambayo yanayokusibu. Huenda wewe ni mtu ambaye taaluma nzuri kabisa, lakini una madeni, lakini pia ulikuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, uchumi umeshuka, lakini pia ulikuwa na madeni, umekopa maeneo fulani fulani. Sasa wenye sasa ambao uliwakopa na wao wamekuja kwa kasi sana wakihitaji uweze kuwalipa thamani zao, pesa zao, ili waweze kufanya mambo yao mengine. Sasa hauna cha kufanya. Nini cha kufanya? Cha kufanya taratibu huu, tutafuta masiku matatu maalum ambayo yanaweza ukatumia kufanya riadha, na kisha baada ya hapo ukawa unasoma Suratul Ikhlasi, na kisha baada ya hapo ndani yake pamoja na dua yake, ikiwa kila siku moja utumie mara 1111, lakini pia kwa masiku matatu utapata idadi ya 3333, kitu ambacho sasa kitapelekea zile njia ambazo zilizokuwa ni nzito na ngumu sana, unaziona kwamba haziwezi kufunguka, Wepesi mno, tazama zinafunguka, lakini pia na njia zilizo sahihi kabisa na kufikia kupata ile ambayo unaweza kufanya ukalipa madeni ya watu. Lakini kubwa zaidi ni vile ukipata pesa, ukipata ulichotakiwa kulipa, lipa kwanza, acha mawazo mengine, kwa sababu mawazo mengine yanaweza kwenda kuharibu mfumo ambao uliotakiwa kufanya. Kwa ukipata lipa kwanza, kisha endelea utaratibu wako mwingine, unaweza kufikia katika yale ambayo unayakusudia kuyatamani biidhnillah subhanahu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba katika utaratibu wa ile riadha, maana yake anatakiwa pia upate kila siku moja upate kuwa unaswali swalatul haja kwa maana ya rakaa mbili ambazo hizo utakuwa unaswali kila ifikapo inapotafuta ile alfajiri ile, maana yake saa 9 9 hivi kuitafuta 10, basi wakati kama unatakiwa usimame uweze kuswali rakaa mbili ambazo hizo ni za kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie pale ambapo palipofungika, ili kheri, lakini pia nuru iweze kupatikana, lakini pia palipo na kheri basi kheri zikufate mahala ulipo, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu, fanya utaratibu huu wewe mwenyewe ambao bila shaka utakufaa sana. La si hivyo ukitaka kufanya Dr. Said na Sheikh Sufyan Ghazali na jopo lake, basi unaweza kufanya, lakini kanuni ni ile ile kwamba ukimshughulisha mtu kuacha kwa ajili ya jambo lako ni lazima ugharamie thamani. Kumbuka masiku matatu yatakuwa hakuna kazi ya mtu wa aina yoyote itakayofanyika isipokuwa ni kazi yako wewe. Tena kwa usiku na mchana wake, siku tatu sio mchezo kwa mtu kukaa kati. Tuna watu orodha watu wengi kufanya majambo yao. Sasa assume kwamba za watu kazi za watu zinasimama kwa ajili ya kazi yako wewe, maana yake sasa yatakiwa uwe umejipanga ili kufanya jambo la namna hii, hasa kama unataka kufanyiwa ufike katika yale ambayo unayoyataka, au na wadeni ambao tayari umekalia kooni, umekalia pabaya, utaumia. Basi taratibu pia unaweza kufanyika na ukakaa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kufanya nini? Ni wewe kuwasiliana nasi kupitia namba unaziona hapo. Piga simu kwa WhatsApp, piga simu ya kawaida, au tuma voice kwa WhatsApp, au tuma message ya kawaida. Utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo wa nini kifanyike biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yote kwa yote, pia ofisini kwetu hapa tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea Jeshini. Kila ifikapo asubuhi saa 2 mpaka saa 10 jioni kila siku tunakuwepo na huduma zinaendelea kupatikanwa hapa ofisini kwetu. Kwa hivyo ukija kwa ajili ya huduma, fika ofisini kwetu, utahudumiwa tena huduma iliyo madhubuti, huduma iliyokuwa bora. Lakini pia bila kusahau kuna wale watu, kuna wale kina baba wenzangu wameshakuwa tayari uwezo wa utendaji wa lile tendo la ndoa umeshuka sana. Wakati mwingine anakuwa nusu mlingoti, hajulikani kasimama, hajulikani kasinzia. Sasa kwa hivyo pia hiyo utapata fursa pekee ya kuweza kupata mkono wa Idi ili kurejesha ule utimamu nyumbani, lakini pia kurejesha furaha ya ndoa, lakini pia kurejesha kuisimamisha ndoa yako imara ukiwa na kuweza kulishiriki tendo la ndoa kikamilifu na kulirejea, lakini pia sio kulirejea tu, liwe lenye ladha, lakini pia na hamasa katika tendo lenye. Yote kwa yote, pia hatukumwacha mtu ambaye mwenye maradhi ya macho, ni maradhi ya macho pia ambaye yeye ana maradhi ya pressure ya macho, glaucoma, trachoma, ana maradhi ya macho kutokana na sababu ya maradhi ya kuwepo kwa maradhi ya sukari yamepelekea macho kutokuwa anaona vizuri au anaona kiza. Lakini pia kuna mtu ana maradhi ya mtoto wa jicho pia. Yote haya unaweza kuyamaliza kikamilifu kabisa ukifika hapa ofisini kwetu kupata dawa yako hii madhubuti Arramadi. Ndio dawa pekee ambayo inaweza kurejesha uono wako, hasa kwa wale ambao wanaona wanapoteza nuru siku baada ya siku. Na bila kusahau ndugu zangu ambao ni maradhi ya tezi dume au kansa ya tezi, fursa ya kuweza kujinasua dhidi ya mtego huu, dhidi ya maradhi haya mazito, tezi dume ipo. Ni dawa hii unayoiona hapa, prostate, ndo dawa ambayo madhubuti jarabu ambayo inaweza kufanya ukarejea katika utimamu, maumivu ambayo unayasikia, lakini pia hali ya kwenda haja mara kwa mara usiku unaoipata, lakini pia unapopata maumivu makali wakati unamaliza tendo la ndoa, yote haya unaweza ukayamaliza katika hali iliyokuwa nzuri kabisa ukipata hii prostate. Ndo dawa pekee ambayo inaweza kumaliza maradhi haya ya tezi dume. Yako mambo mengi ambayo nashughulika nayo, lakini yote kwa yote fika ofisini kwetu ili kupata yale yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha kufanya, tupigie namba ya simu unayoona hapo, tupigie simu ya kawaida, tupigie simu ya WhatsApp au tuma message ya kawaida, tuma message ya WhatsApp, utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo wa namna gani unaweza ukasaidiwa kikamilifu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha, ndoa imetawala.
Wala furaha. Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.